Kwa hiyo mkiishi zaidi nyie mtakuja kushuhudia ila tatu bila shaka yote. Katika ahadi alizosema Mtume 75 ilishatokezea, bado 25%. Hakika mtakuja kuliona. Mtamuona mtu anatoa fedha zimejaa kwake, anamtafuta mtu ampe, hamuoni, kila mmoja amejaa fedha. Hili mtaliona. Adi anazungumza maneno hayo, yeye hakusudia kwa macho, bali limekuja kuonekana wazi wazi katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz 99 mpaka 100 na kidogo. Ana watu wanaishi wana fedha, watu wamejaa, kilimo kiko vizuri, kila anayepewa pesa nazo, kashiba fedha. Huu ndio Uislamu. Sasa wewe unapoambia kwamba mtu akiiba atafanya hivi, huyu kataka mwenyewe. Mazingira kama hayo, kuna wizi, kuna zinaa hapo. Tatizo kwamba unahukumu nje ya mazingira ambayo sio sahihi. Kwa hiyo haya tusije tumeyatengeneza wenyewe. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Kwa hiyo sheria haina makosa, usiogope sheria, muogope nani? Allah. Ndio basi, ndio msingi mkuu huo. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ikhwatal iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea na somo letu la aqida, kitabu Sharh Sunna, muallif al-Imam al-Barbahari, tukiendelea na kitabu chetu leo katika maudhui ile ile ambayo tunaihitimisha leo biidhnillahi tabaraka wa taala, tukichambua wa'lamu anna awwal al-islam shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna awwala wa anna ma qala Allah kama qala la wala khulfa lima qala wa inda ma qala wal iman bi sharaihi kulliha. Ukurasa wetu ni ukurasa 218. Qauluhu, naendelea na aliposema tamko lake, wa'lamu, natambua, anna awwala al-islami shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hadha ar-ruknu al-awwal, hii ndo nguzo ya kwanza. Wa huwa al-madkhal, na ndiyo kiingilio cha imani yako na Uislamu wako. Wa huwa al-madkhal, na hapa ndipo panapokufanya wewe kwamba wewe ni Muislamu, kwamba wewe umeshaingia kwenye Uislamu. Hii ndo nguzo ya kwanza. Huwa al-madkhal, ndo sehemu na pahala pa mja kuingia kwenye imani sahihi ya Uislamu. Thumma yati ba'dahu as-salah, kisha baada yake inakuja sala. Thumma yati ba'dahu as-salah, kisha baadaye inakuja swala. Thumma yati ba'dahu zaka, kisha inafuata zaka. Thumma saumu, kisha funga, saumu Ramadhana, kisha funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma hajju baitillahi alharam, kisha kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah. Thumma baqiyatu sharai din, kisha sasa utekeleze sheria nyingine zilobakia katika dini.
Kulliha, zote, tabi'atan lishahadataini, ni zenye kufuata shahada mbili. Yani sheria zote zinafuata msingi wa hizo shahada mbili. Utafanya lile ambalo Allah ameliamrisha, utalifanya lile ambalo ameamrisha Allah, lakini namna alivyolitekeleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shahadati an la ilaha illa Allah, kwa maana ya kwamba wakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie yake. Unatekeleza sheria zote zibakia ukifuata msingi huu mkuu wa imani ya Allah na kumwamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu ni mja wake na ni mtume wake, na si vinginevyo, ni mja wake na ni mtume wake. Qauluhu, aliposema wa anna ma qala Allahu kama qal, na kwamba aliyesema Allah hivyo hivyo kama alivyozungumza, wala khulfa lima qala, na wala hakuna kwenda kinyume kwa kile ambacho yeye amekizungumza Allah. Wa huwa inda ma qala, na nayo iwe kama vile alivyosema hivyo hivyo. Ma qala Allahu jalla wa ala fa innahu kama qala, aliyosema Allah mtukufu ni kama vile alivyosema, kama alivyosema. La yatatarraqu ilayhi shakkun abada, isije ikaingia shaka kwenye jambo hilo hata kidogo. Ndio maana ya kauli yake wala khulfa lima qala, au anna ma qala Allah kama qala, ambacho Allah amekizungumza ni vile vile kama alivyozungumza, wala usingize shaka. Wala yatatarraku ilayhi shakkun abada, na wala isiingie kwenye jambo hilo shaka milele, isije kaingia shaka. Qala Allah Ta'ala, Allah amesema waman asdaqu min Allahi qila haditha. Riwaya nyingine waman asdaqu min Allahi qila, zote kazileta hapa. Ni nani mkweli kuliko Allah kimazungumzo? Ni nani mkweli kuliko Allah kwa kilichosemwa? Nani mkweli kuliko Allah? Hakuna ila Allah ndo mkweli kuliko. Kwa hiyo wa anna ma qala Allah kama qala, kwa maana kwamba isiingie shaka katika kile ambacho Allah amekizungumza hata kidogo. An-Nisa aya nambari 122. Ai la ahada, hakuna yeyote, asdaqu min Allahi qila, asdaqu min Allahi azza wa jalla, hakuna yote aliyekuwa mkweli kuliko Allah tabaraka, hakuna yote ambaye ni mkweli kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Wa idha wa'ada subhanahu wa ta'ala wa'dan, Allah anapoahidi ahadi yoyote ile, fa innahu la yukhlifuhu, ye Allah haendi kinyume na ile ahadi ambayo yeye ameitoa, bali mimi na wewe ndo tunakwenda kinyume, lakini Allah ahadi aliyotoa haendi kinyume na ahadi ambayo ametoa. Wa'mur ahlaka bisalah wastabir alaiha, wa'mur ahlaka bisalah wastabir alaiha nahnu narzuquka la nas'aluka rizqa wal aqibatu litaqwa. Amrisha watu wako kufanya ibada na wewe dumu katika hilo. Sisi hatukuombe riziki wewe, la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka, sisi ndio tunaikupa riziki wewe, wala aqibatu litaqwa. Kwa hiyo ahadi ya Allah kwako wewe riziki hajaenda kinyume. Unaishi, unakula, mbona wewe unakwenda kinyume na kile ambacho tayari Allah ameshakwambia na wewe unashindwa kutekeleza? Kwa hiyo Allah alichoahidi, kasema kuna pepo ipo, kuna moto upo. Kila alichokisema Allah basi kipo, likifanyika hili litokezea hili vile vile. Hiyo hiyo riziki ambayo tayari ipo, kadiri ukijitahidi kufuata njia sahihi inakuwa nyepesi zaidi, lakini unapokiuka kama alivyozungumza utaipata, lakini katika njia ngumu zaidi. Kwa hiyo ahadi ya Allah iko pale pale, wewe mwenyewe tu. Wa idha wa'ada subhanahu wa ta'ala wa'dan fa innahu la yukhlifu, akitoa ahadi yote haendi kinyume. Kwa nini? Wa'ada Allahi, ahadi ya Allah hiyo, la yukhlifu Allahu wa'da, Allah haendi kinyume na miadi yake aliyotoa. Ar-Rum aya nambari 6. Fa idha wa'ada, akayeye atakapoahidi, Fa innahu la yukhlifu wa'dahu, hendi kinyume na ahadi yake aliyotoa. Wa idha tawa'ada, sasa anapo ahidi adhabu, sasa ahadi ya kukupa kitu, neema yote tofauti. Anapotoa ahadi tawaada, anapotoa ahadi ya adhabu, anapokupa wewe lugha ya kuahidi adhabu, lugha ya makemeo kwamba hivi, faqad yafu azza wa jalla, huenda akasamehe, huenda akasamehe, huenda akakusamehe. Umefanya kosa hili na hili na adhabu yake ni hii, basi inawezekana ukasamehewa iwapo tu utafuata masharti ya kusamehewa, utasamehewa. Faunaka farqun baina alwadi wa tawaud, kuna tofauti baina ya alwadi wa tawaud, iko tofauti. Walwa'du la yatakhallafu abadan, alwa'du Allah kamwe hendi kinyume na hilo. Ama tawaudu, ama hii tawaudu, fa Allahu jalla wa ala kad yafu wa yasma, wenda akasamehe. Yafu akaacha asikupatilize, wa yasmahu na akasamehe. Wa kad la yuqi'u alwa'ida, na huenda asilete makemeo kwako, rahmatan minhu subhanahu wa ta'ala, ni kwa sababu ya rehema kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, wa fadlan minhu azza wa jalla, na kwa fadhila zake Allah mtukufu kwako wewe. Haya Allah anaweza akayafanya. Kwa hiyo alwad katika mambo mema mazuri, hili hakuna kwenda kinyume ya Allah. Lakini katika tawaud huenda ukasamehewa. Anapokuambia ukifanya hivi utapata hichi, ukifanya hivi utapata hichi, na kuna hichi na hichi na hichi, basi hilo aliende kinyume. Ama ahadi ya adhabu, kamio la wewe kuadhibiwa kwa utakalolifanya, huenda akasamehe, huenda akasamehe pale ambapo wewe utakapokuwa tayari kusamehewa kabisa na akalifutilia mbali. Lakini waadun, Allah hendi kinyume na waad. Qauluhu, tamko lake aliposema wal imanu bi sharai kulliha, na kuamini sheria zote. Wal imanu bi sharai kulliha, na kuamini sheria zote. Yajibu al-imanu, ni wajibu kuamini bisharai, kwa sheria alati ambazo anzalaha Allahu, ameteremsha sheria hizo Allah, ala rusulihi kulliha, kwa mitume wote. Yajibu al-imanu, ni wajibu kuamini bisharai, kwa sheria alati ambazo anzalaha Allahu, ameziteremsha sheria hizo Allah, ala rusulihi, kwa mitume yake, kulliha, sheria zote uziamini na uzikubali na uzifuate. Ijmalan fil ijmali wa tafsilan fi tafsili. Uamini hivyo ijmalan, katika maeneo ya ijmal, kwa ujumla katika maeneo ya iliyokuja kwa jumla. Sheria imekuja kwa jumla, haikuja kwa kuchambua. Wa tafsilan fil tafsili, na uchambuzi kwenye sehemu iliyochambuliwa. Amini hilo. Haya mambo yakizungumzwa na kama sahara, wallahi waumini, watu wanasali, wanafunga, lakini bado watu hawazitaki. Unajua kuna mmoja tu tukizungumza, kaambia shekhe, sikiliza, Allah hashindwi kutupa baraka sisi ya kuwa na nguvu ya utawala katika dunia tuliyokuwa nayo. Tatizo lilokuwepo sisi hatujakuwa tayari bado. Watu wote shekhe wanasali, wanafunga, wanafanya nini? Kusali na kufunga bado. Allah anasemaje? Kanuni iko pale pale, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi yaliyokuwa kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilike ndani ya nafsi zao. Nenda nyumba moja baada nyingine ya Muislamu, nyumba ile je, inaishi Kiislamu? Hivyo kuna mtu ambaye amekuja nyumbani mwako akakuzuia wewe usiishi Kiislamu? Islamu, tulizani hapo, yuko anayekuzuia? Lakini je, nyumba zote zinaishi Kiislamu?
Haziishi Kiislamu. Tunaishi tunavyotaka sisi wenyewe. Vurugu mechi, utaratibu wa maisha ndani ya nyumba haupo kabisa, malezi inayoleta watu sio kabisa, watu wanafanya wanavyotaka wao. Sasa una mnani? Kuna watu mashallah wanasali khamsa salawati hawakosi bwana, lakini ukiingia ndani ya nyumba ya Muislamu huyo, watoto viduku, kiume na kike, mavazi yao vurugu mechi, hawana utiifu, maneno yao ndani hayafai. Na huyo mzee anasali kutwa mara tano. Baya zaidi sasa, panapotokeza jambo lote lile la shughuli za kijamii, hasa kunako harusi, bibi ndani ambaye ni mkewe na watoto kwa ujumla wanavaa wanavyotaka wao. Unasema wewe si ulikuwa unavaa nguo hivi? Sasa hii ni furaha ya harusi, dini na dunia. Anatamka huyo mke ambaye shekh mume wake ni khamsa salawati, dini na dunia. Shekhe, hapa tu kwenye sherehe lazima kidogo tuonekane. Kwa hiyo anavaa anavyotaka yeye, anajipodoa, anaenda anavyotaka yeye. Na tumeambiwa wala tabarrajna tabarruja jahiliyatul ula. Si sheria ina na aliyokuja ndani ya kufunga lazima utoke hivi, nani? Ni mwenyewe, na hivi ndivyo unavyoishi. Wewe unataka makubwa, madogo haya ndani mwenyewe yanakushinda kutekeleza. Unataka makubwa, tutakwenda vipi Waislamu? Tuanze majumbani mwetu sisi, halafu tuone Allah atakutubariki katika sehemu iliyobakia. Ikiwa nyumbani hatujaweza, tunaishi tunavyotaka sisi, vipi tutakwenda hivyo? Watu wanalala, wanaamka si Kiislamu. Ndani mule wanavyokula si Kiislamu. Yaani kila mmoja anahisi kwamba Uislamu ni sala tano. Akisema tano shamaliza Uislamu, mengine yote yahusiana na yeye. Bas, kampeleka mwanae chuoni, karudi kashamaliza khalas. Na chuoni kwenyewe anakwenda wala hamfuatilii kwamba huyu vipi, hata habari kabisa sana. Hatuchungi ile neema tulikuwa nayo katika maisha yetu, kwa maana ya kuchunga hatuionyeshi. Halafu tunasema kwamba kwa nini si hatu hivi? Sisi wenyewe hatuko tayari, itakuwaje hivyo? Bali baya zaidi Waislamu, baya zaidi. Nalisema kwa sababu tu ya darsa tuelewe, lakini kweli yanauma. Kuna bwana mmoja naongea naye sana, lakini ni katika watu wa siasa. Sasa anasali khamsa salawati, mashallah, watoto wake anawaleta chuoni wasome. Akasema, bwana wewe unajua wale fulani wale bora walivyofungwa ndani, walivyotiwa ndani bora. Nikamwambia vizuri, kwani nini kwa sema hivyo? Wale bwana wanakuelekea wanataka kusomesha sheria za Kiislamu, watu wakote mikono hapa, wafanye nini hapa? Mambo gani hayo? Wallahi ladhim. Anasema huyo anasali sala tano na analeta watoto chuoni kutwa zima na rudi zake. Wallahi ladhimu ametamka maneno hayo pale pale. Mimi nikanyamaza kimya, nikamtazama, nikashusha kichwa chini, nikamwambia Sheikh, tukijaliwa. Mimi nikajua kuna jambo atalizungumza ambalo kweli ni effective, lakini anazungumza swali hilo kwamba hawa malengo yao ni kusimamisha utawala wa Kiislamu, mtu akatwe mkono. Mambo haya wapi na wapi haya? Muislamu huyo. Hadhi musiba. Katamka mbele yangu. Sheikh anasomesha itikadi. Hivi kweli kwa hali kama hii sisi tunastahili kupewa baraka ya kusomea dunia kweli? Tunastahili sisi? Huwezi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Uamini sheria zote uzikubali. Yaani ujue kwamba kitendo hichi Allah amekiweka si kwa uonevu, bali kutakia kheri sisi na natupenda waja wake, tuishi maisha yalikuwa ndio ya amani na utulivu kweli kweli. Hizo ambazo wameziweka wanadamu duniani zina maslaha gani kwa binadamu? Hakuna maslahi yoyote zaidi ya kuwafanya watu watumikie watu tu, kwa sababu wafungwa wote wanafanya kazi kubwa kweli kweli ya kuwa mabonyenye wale kupata mazingira mazuri, wanatumikishwa kweli kweli.
Kila alikuwa katika maeneo yale, basi yeye anawezekana mambo mengi akafanya bila pesa. Wafanyaji wapo. Anakaa miaka pengine 20 ndani. Sasa yule angekatwa mkono tu kwa wizi aliyofanya, ni somo kubwa kwake, ni somo kubwa kwa wengine. Tena mkono unaendelea kukatwa, unaendelea, mwisho wa siku haibi tena, yule ataiba vipi? Waliobakia ni funzo, nakala min Allah, ni funzo. Hali mtu haibi. Umuone mtu kweli anachezea pale mawe anakufa kwa sababu ya zinaa na mtu ana mke wake, watu washuhudie ile hali, anapigwa mawe mpaka anakufa, toba yake ile hivyo. Kama ndo zinaa tu basi pepo yake, pepo ni yake. Lakini wengine wanashuhudia tukio lile, mtu anachezea mawe. Je, watu watazini? Anajua hapa bwana umetoa adabu nzuri ambayo watu wataonyeka. Bakora 100 mtu anachezea pale, ambaye ameoa amezini, aliyekuwa hajaoa, bakora 100 anachezea katika kadam nas, wala ta'khudhu bima rafatun fi dinillah, isikushikeni huruma. Hivi wewe una imani, una mapenzi makubwa kuliko Mungu? Mungu mwenye aliumba. Wewe una huruma gani kuliko Allah tabaraka wa taala? Wa man asdaqu min Allahi qila, wa man asdaqu min Allahi haditha. Nani mwenye mazungumzo yaliyokuwa sahihi? Hakuna zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi tunaamini tu baadhi ya mambo na mengine tunayakataa, kama ilivyokuwa Mayahudi, baadhi ya sheria walizikataa, waliona kwamba zinawadhikisha, zinaondoshea kwenye matamanio na raha yao. Na sisi tuko kule kule tunaishi Kiyahudi hivi, tunaishi Kiyahudi, na kila siku tunaomba dua kwa Allah atuepushe na maisha ya Mayahudi, ndio tunaishi sisi. Allah anazungumza nini? Afatu'minuna biba'dil kitabi watakfuruna biba'd. Hivyo nyinyi mnaamini baadhi tu ya sheria ndani ya Qur'ani na nyingine mnakataza. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya. Hakuna malipo ya anaishi maisha haya duniani, ni idhilali tu. Kiasi gani Waislamu tulivyokuwa na idhilali katika dunia sasa? Tunanyongeshwa, madhalili, tunatumikishwa, tunaenyeshwa kweli kweli, ni idhilali, sio tu mwisho. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, siku ya kiyama watarudishwa katika adhabu mbaya zaidi kuliko hapa duniani. Sasa mimi na wewe, kila mmoja ajihisi raha na apende kuishi kwa mujibu wa sheria ambazo ameziweka Allah, ajisikie raha na apende hilo swala. Tukifikia angalau 70% tu ya Waislamu, basi wallahi utaona mabadiliko. Hata watu Makureshi Maka, si kwamba walikuwa haamini kuwepo kwa Allah hivyo jamani. Allah wanaamini yupo kila kitu. Tatizo kwamba sheria zote za Allah hapana. Wakina Abu Jahal, wakina Abu Lahabi haukataa kuwepo kwa Mungu, walikataa sheria zote kwa za Allah. Mengine tufanye wenyewe huku katika nchi mazingira ya kawaida, haya mengine haya, lakini huku tuachiwe. Ndio ilikuwa madai yao. Ndio leo sisi tuko vile vile tunapenda kusali, tuingie tutoke, lakini mengine yote usiyaguse, utachezea kichapo au ndani, hakuna jingine. Sasa hii hatujakuwa tayari sisi kutii sheria. Wanasemaje watu wa dunia kutii sheria? Wanasemaje? Utii sheria bila shuruti. Unaona? Utii sheria bila shuruti, yani kwa utiifu mwenyewe mwenyewe. Sasa ikiwa damu anaweka hivi, je Mungu? Ikiwa damu anaweka hivi, je Mungu? Tena sheria za binadamu wanazoweka za unyonyaji na udhalilishaji na kuonea. Allah hamuonei mtu wala hamdhalilishi mtu. Ukisikia mtu anakatwa mkono, ukisikia mzinifu anapigwa, sio tu katika mazingira haya tulikuwa nayo haya. Sheria ya Kiislamu inakuja baada ya mazingira kutengenezwa. Mtu akizini kataka mwenyewe, mtu akiiba kataka mwenyewe. Kwa sababu mazingira yanakuwa tofauti, lazima mazingira yatengenezwe kwanza, ndipo sheria iwekwe isimame. Huwezi kuweka sheria katika mazingira kama haya, utaonea. Watu wananyanyasa, wananyang'anya watu, wanafanya dhulumu, afu ngumu. Lakini unapotengeneza mazingira mazuri, jamii ikasimamiwa vyema. Mfano, wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, ameitwa khalifa wa tano, kama kiongozi ameingia, Alipochaguliwa kuingia, ilikuwa ule utawala Uislamu ndio wenye nafasi kubwa, lakini bado viongozi wake walikuwa wanayumba yumba sana katika kuendesha katika misingi sahihi moja kwa moja. Kwa hivyo yeye alipochaguliwa akasema, jamani, mimi nimechaguliwa, lakini si katika misingi ambayo Uislamu unataka moja kwa moja. Kwa hivyo nachoomba mimi, hawa watu wameniteua, wamenichagua, lakini bighairi rai minni wala mashura, mimi sikushirikishwa katika maamuzi ya shura, si rai yangu, bali wamesema tu chukua, na wewe ni kwa sababu ya ufalme unakwenda hivyo hivyo, Umawiya anaochukua. Kwa hivyo nasemaje? Kakusanya watu, ikhtaru amirakum, tuchagueni kiongozi anayestahili kutuongoza. Wakasema, nahnu ikhtarnaka ya Umar ibn Aziz, sisi kuchagua wewe Umar ibn Aziz, tumekuchagua wewe ndio kiongozi wetu. Umar rahimahullahu ta'ala, kwa muda mchache sana, si miaka 5 hivyo wala 10, ni mwaka mmoja na nusu, dunia inampa sifa zake katika mtu aliyebuni, na leo watu wanakwenda na msingi huo huo. Basi ni Umar katika wakati wake alisema, ili tuendelee lazima tuwekeze kwenye kilimo, lazima tuwe na viwanda. Viwanda hivi ni kwa sababu ya kilimo, bila kilimo huwezi kuwa na kiwanda. Kwa hivyo yeye ndo aliasisi hilo na akasimamia kwa nguvu zake zote. Watu kwa sababu ya alikuwa ni kiongozi sahihi, mwadilifu, wamemuona, wakatoa zaka kweli kweli. Wa inna fil mali la haqu siwa zaka, katika mali kuna haki ya zaka. Sadaka watu wakatoa sana, pesa zikawa nyingi sana, zimejaa katika Baitul Mali ya Uislamu. Sasa anatoa zile fedha kuwapa wastahiki, wamepewa watu wote takriban, hakuna ambaye hajapewa. Nani kabakia? Akasema bakia watu wawili. Nani? Mimi uliponipa jukumu na wewe. Kiongozi naye yumo katika toa zaka, lakini kajisahau, hana haja, ni maskini kweli, fukara kweli, kwa sababu yeye alipoingia katika madaraka akamwambia mkewe, umepewa kadha wa kadha, waliokupa hawakujua. Sasa kama wewe hasa unamtaka Mola wako, rejesha vyote hivyo. Alikuwa na mapambo kapewa, ambao ameshuka katika Baitul Mali, kapewa yeye, mke wa rais bwana apewe yeye. Akasema rejesha, si haki yako. Ukitaka maisha mimi na wewe ilikuwa sahihi, basi rejesha vifaa hivyo. Mkewe akarejesha. Umar ni maskini, nani mhitaji? Kajisahau, mimi na wewe bwana. Subhanallah. Kuona hali hiyo imetulia sasa, akasema sasa tuangalie katika jamii. Utulivu katika jamii unakuja, lakini mambo haya yakikosekana utulivu hamna. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, kila kitu kina pea mbili, yana pea. Wewe hapo madamu hukamiliki, lazima upate mwenzio. An-nisau shaqaiqu rijal, wanawake ni part ya wanaume na wanaume ni part ya wanawake. Huna ukamilifu wewe kama hujapata mwenzio. Maana Allah akasema min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Utulivu wa binadamu ni kupata mwenza. Ukikaa bila mwenza huna utulivu, tutanganyane. Kwa akasema tuangalie katika jamii ni vijana wangapi mabarobaro hawajaoa, hawa wawezeshe waweze kuoa. Wakatafutwa, wakajulikana wangapi hawa. Sasa wakafanya utaratibu waozeshwe, mahari itoke katika Baitul Mali ya Kiislamu, wape wao. Kwenye mashamba kukawekezwa, kilimo kikafanya kazi yake, mashallah. Viwandani wakaajiriwa vijana hawa, wanafanya kazi na wampewa wake. Kwa hiyo jamii ikawa inaishi mashaallah. Hakuna kijana ambaye amefikia hatua za kuoa afu akawa anaishi hana mke, wote wakawa wanaishi na wake zao. Kwa hiyo jamii ina utulivu ikiwa wanaume wameoa, wanawake wameolewa, wamestiriwa, utulivu unapatikana vizuri sana. Alifikia kiwango hicho. Ndo yule ambaye Mtume alitabiri wakati huo, akimtabiria huyu Adi alikuwa anataka kusilimu, lakini akawa anaogopa. Baada ya Adi ibn Hatim at-Ta'i, bwana huyu chifu alikuwa katika kabila la Kiarabu huko, alisikia habari za kiumbe huyu mwanawe ambaye alikuwa ametekwa wakati wako Madina, alivyoachiwa huru yule bibi alivyotekwa, alienziwa sana sana sana, si kwa sababu mtoto wa chifu, lakini ni mwanamke ameonekana kwamba hajui kitu, akaelekezwa. Mwisho wa siku anarejeshwa kwao kwa kusindikizwa.
Mpelekeni mpaka kwao kwa usalama. Kafika kwao binti akahadithia, ambia babake, baba, nataka uwe mtu wa mwanzo kumwamini kiumbe ule. Kiumbe ule hapana. Bwana Adi anakwenda zake mtazama, lengo kwamba kasikilize kuna nini. Akaona aliona mwenyewe akastaajabu mambo makubwa aliyaona katika kipindi kifupi kabisa. Adi akatazama, mtu akamwambia, wewe una mambo lakini nia yako nataka kusilimu, lakini una jambo wewe. Sasa nakuhakikishia hivi haya yafuatayo. Mtazama akampa Adi bishara tatu. Akamwambia Adi, hal raaita al-Hira? Ushakuona mji wa Hira? Hira wakati mji wa Iraki, yeye akiwa yuko Madina, anamwambia hivi. Akasema la, wakati kumbitu ana, lakini nimeelezwa juu ya mji wa Hira, lakini sijapata kuona. Akamwambia Adi, nakwambia Adi, kutoka hivi sasa ikiwa utaishi zaidi kutoka muda tuliokuwa nao, wala in talat bika alhaya, ikiwa utaishi zaidi kutoka hivi sasa, latarayanna adhaina tartahilu min alhira hata tufa bilkaba la takhafu ahadan illa Allah. Utamuona mwanamke anatoka zake mji wa Hira Iraki, anakuja Maka kufanya ibada ya tawafu, hamuogopi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Adi akasema, wa aina duaru tai, kipindi hicho wale majambazi wa Tai wako wapi? Wale majambazi wa Tai watakuwa wako wapi? Mpaka mwanamke atoke zake kule na kuja zake huku, hana hofu yoyote. Nafsi yake anajiuliza. Mtume alikuwa anampa bishara, Uislamu dini ya amani, wewe una hofu unakotoka kwamba nikisilimu itakuwaje, na mimi ndio chifu, nitatengwa, nitaadhibiwa. Akaambia atulia, amani inakusudiwa kutandikwa barabara katika Uislamu. Kwa ishara hiyo mwanamke ataondoka peke yake, hana hofu aina yote. Bishara ya kwanza hiyo. Bishara ya pili naambia ya Adi, wala in talat bika alhaya, ikiwa utaishi zaidi ya hapa, la taftahanna kunuza Kisra, wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao watashiriki katika mapambano ya huyu bwana Kisra ibn Hurmuz, mtawala wa Furs wakati huo, dola kubwa duniani ikiwepo hiyo baada ya Rome na hii Furs. Akaambia Kisra ibn Hurmuz na Kisra ibn Hurmuz huyo huyo. Kama leo unaambia mtu atakwenda kufungua hazina ya Marekani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaendelea kumpa bishara Adi. Bishara pili ni kuonesha jeshi imara ambalo Mtume sama analiandaa kwenye Uislamu, kwenye Islamic State. Si jeshi linaloendeshwa kwa ulevi, jeshi linaloendeshwa kwa misingi ya imani. Hamu yao ni pepo, sio dunia, kiasi ambacho nguvu yake hiyo na ujasiri huo wataweza kuikomboa dunia kupitia mtawala huyu aliko sasa hivi duniani. Wakati huo Adi anazidi kushuka. Akampa bishara tatu, wala in talat bika alhaya, ukiishi zaidi we Adi, latarayanna rajulan yukhrij kaffahu mil adh-dhahabi wal fidda yatlub man yaqbalu fala yajiduhu. Utamwona mtu anatoa mkono wake, kiganja cha mkono kimejaa fedha na dhahabu, ana fedha nyingi sana, anatafuta kumpa mtu hampati, kila mmoja fedha amejaza nazo. Unatafuta mtu akuunganja ukampa, hakuna, kila unayemwendea nazo. Anampa bishara maisha mazuri yanayokusudiwa ndani ya Uislamu. Bishara tatu hizo, Adi indaidhin aslama, alisilimu bila kimeme. Adi ameishi sasa, Mtume salama amefariki, anawaambia wenziwe, jamani nye, mimi wakati wangu wa kusilimu nilipewa bishara tatu, mbili 100% zishatokezea, ya tatu haijafika 100%. Lakini nakwambia ni hivi, wala in talat bikum alhaya, ikiwa mtaishi zaidi ya hivi tulivyo, la kumuona mwanamke anakwenda bila wasiwasi, amani ya kweli ipo. Nguvu ya Kiislamu duniani imeshuhudia, kwa sababu yeye alikuwa miongoni mwa waliokwenda kuzifungua zile White House ya Hurmuz, wakaingia ndani wakachukua, wakati ashapigwa ashashindwa, na alikuwa na nguvu sana. Huyu ndiye ambaye aliota ndoto. Ndoto ile alivyotafsiriwa na watu wake, akaambia, bwana wewe, ndoto hii ina ishara kwamba atatokezea mtawala katika bara Arabu Na atakuja kwako wewe na atakuondosha madarakani. Ikawa kuanzia kipindi hicho Bwana Kisra anajiandaa, anajipanga kiusalama kweli kweli, hataki mchezo. Lakini wapi, jitihada kafanya, mwisho wa siku kaja kaondosha madarakani. Na alipewa bishara hizo, kaondoka. Jipange ujipangavyo, atakalo Allah ndilo huwa, hakuna jingine. Kwa hiyo mkiishi zaidi nyie mtakuja kushuhudia ila tatu bila shaka yote. Katika ahadi alizosema Mtume 75 ilishatokezea, bado 25%. Hakika mtakuja kuliona, mtamuona mtu anatoa fedha zimejaa kwake, anamtafuta mtu ampe, hamuoni, kila mmoja amejaa fedha. Hili mtaliona. Adi anazungumza maneno hayo, yeye hakusudia kwa macho, bali limekuja kuonekana wazi wazi katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz 99 mpaka 100 na kidogo. Ana watu wanaishi wana fedha, watu wamejaa, kilimo kiko vizuri, kila anayepewa pesa nazo, kashiba fedha. Huu ndio Uislamu. Sasa wewe unapoambia kwamba mtu akiiba atafanya hivi, huyu kataka mwenyewe. Mazingira kama hayo, kuna wizi, kuna zinaa hapo. Tatizo kwamba unahukumu nje ya mazingira ambayo sio sahihi. Kwa hiyo haya tusije tumeyatengeneza wenyewe. Dhara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Kwa hiyo sheria haina makosa, usiogope sheria, muogope nani? Allah. Ndio basi, ndio msingi mkuu huo. Sisi tunajenga hofu kwenye sheria, tunazidi kuumia zaidi, na kuumia huko sio ndo mwisho. Akhera kuna adhabu, kadhalika aladhabu wal adhabu alakhirati akbar law kanu ya'lamun. Kwa hiyo tuamini sheria zote, ijmalan fil ijmali wa tafsilan fi tafsili, iliyokuja kwa ujumla katika sehemu ya jumla na kwa upambanuzi katika sehemu ya upambanuzi. Tuamini kila kilichofafanuliwa kwenye sheria, basi tuamini. Qulu, anasema Allah, semeni amanna billah, tumwamini Allah tabaraka wa taala, wama unzila alaina, na yote ambayo yameteremshwa kwetu sisi tumeamini. Wama unzila ila Ibrahima wa Ismail wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, na yote ambayo yameteremshwa kwa nani? Kwa Ibrahimu, Ismail na Ishaqa wa Yaqub wal asbati, na katika kizazi chake. Wama utiya Musa wa Isa, na alichopewa Musa na Isa. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na vyote ambavyo wamepewa manabii kutoka Mola wao. Tuamini. Ndio taratibu hizo za maisha. Utazikata vipi na Allah amewapa mitume wakulete wewe? La nufariku baina ahadin minhum, hatutenganishi baina yao yote katika hao. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake Allah ni vipi? Watiifu, wanyenyekevu. Kwa hiyo kubali, tii, hakuna uonevu kwa Allah tabaraka wa taala. Qul amanna billah, sema tumwamini Allah tabaraka wa taala. Wama unzila alaina, na kile ambacho kwetu sisi kimeteremshwa. Wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, na ambacho kimeteremshwa kwa Ibrahim, Ismail na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqub, wal asbatu, na kizazi cha Yaqubu. Wama utiya Musa wa Isa, na kile ambacho kapewa Musa na Isa. Wan nabiyuna min rabbihim, na manabii wote kutoka Mola wao. La nufariku baina ahadin minhum, hatutenganishi baina yote miongoni mwa wao. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Allah ni watiifu wanyenyekevu, tunatii sheria bila shuruti. Hutiifu kabisa. Muislamu jisikie raha, jisikie. Katokezea Muislamu wakati msema kateleza kazini, subhanallah, na mke huyo anakwenda kwa ya Rasulullah, inni zanaitu, mimi nimezini. Mtume akamtazama, madha inni zanaitu, mimi nimezini. Akamtazama mara tatu, akamwambia we au ulimshika tu kumbusubusu? Hapana, nimezini. Yani anamtafuta mpaka isiyekuwa pengine hakufikia kwenye kilele, lakini kaamwambia hapana, mimi nimezini. Na nina ujauzito huu hapa huu. Basi kakae ajifungue salama. Baada ya kumaliza kila kitu, akajileta mwenyewe kwenye sheria. Tazama watu wanatii sheria, anajua mimi hapa sina wasiwasi, kosa hili nilifanya na sikuwa na sababu, ndo binadamu, lakini najua ndo toba yangu. Kaadhibiwa, yamekwisha. Kwa Mungu hana Kosa tena, anakwenda salama salama. Ikiwa dhambi ndio hiyo, basi pepo ni yake. Mtu anaona dunia ni nini, akhera bwana, kwa nini mimi niangamie wakati niko wazi? Anajisalimisha. Wakati mwingine sio lazima ujisalimishe. Ikiwa wewe umefanya kosa ukarejea kwa siri, Mungu anakubali. Lakini watu walivyokuwa wana imani kwa Allah tabaraka wa taala, sheria iko imesema na kiongozi yupo, wanaona hata hapana, ajipeleke kwenye sheria, ajipeleka mwenyewe. Na sisi lazima tuone watokeze mashahidi wanne, waone jambo lile, wote wanashuhudia, sawa. Ikiwa hajatokezea maana yake nini? Bado umefichwa fichwa, ufanye nini? Urejee kwa nani? Kwa Mola. Lakini mtu kafika pale akajisalimisha mwenyewe kwa kuona namna gani walivyokuwa wanatii sheria bila ulazima. Sisi leo tunakimbia, tuzitaki kabisa, tunajua tukishasali nishamaliza. We nakwambia nani? Fanahnu nu'minu bi shara'i al-ilahiyya jamia, sisi tunaamini sheria za Mungu zote. Wanu'minu bi anna Allah jalla wala, tunaamini ya kwamba Allah mtukufu aliyetukuka alikuwa juu, yashra'u likulli waqtin, anaweka sheria kwenye kila wakati, ma yunasibuhu, sheria ambayo inakwenda sambamba na mazingira hayo na wakati huo. Thumma yansakhu dhalika bi shari'atin ukhra, kisha Allah hufuta kwa kuweka sheria nyingine. Ma nansakha min ayatin anunsiya na'ti bi khairin mithla, bi khairin minha au mithlaha. Allah anasema kwenye Qur'ani. Kwa hiyo kuna wakati anafuta na sheria nyingine ambayo inakwenda sambamba na mazingira hayo. Tunasibu alladhina ja'u min ba'du, inakwenda sambamba na wale waliokuja baada yake. Fama ndio maana wanasema katika usul fiqh, shar'u man qablina man shar'u man qablana shar'u lana ila idha nuskha, shar'u man qablina shar'u lana ila idha nuskha. Sheria waliokuwa kabla yetu sheria yetu sisi mpaka ifutwe. Kwa ina maana sheria waliokuwa kabla ummati Muhammad sallama ni yetu, ila ikifutwa na sheria kwa aya nyingine basi itakuwa sio yetu tena sisi. Falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alipopewa utume Muhammad sallama, jaa bi shari'atin rasikha, alikuja na sheria makini, rasikha, sheria makini, ila antakuma saa, mpaka kiama kitasimama. Jaa bi shari'atin rasikha, amekuja na sheria madhubuti za moja kwa moja, rasikha ambazo hazitoki tena, ila antakuma saa, mpaka kiama kitasimama. La tunsakh, hazifuti tena. Hii iliyoteremka sasa hivi, asije katokezea mtu akadai utume kwamba imefutwa, kuna aya nyingine imeteremka, huyo mwongo. Hii basi, wala tughayyaru abada, wala haibadilishi milele. Salihatun likulli zamanin wama kani, sheria hii ni yenye kusihi, inafaa katika zama na pahala popote, katika zama zote na pahala popote, hakuna kufutwa sasa hivi, shamalizika basi. Ama kabla hapo ilikuwa kuna taratibu huo, zilizokuwepo ni zinakwenda sambamba na zama zote na pahala popote. Uislamu, narejea tena nukta hii muhimu sana. Imani yako wewe kuamini baadhi ya sheria na nyingine ukazikataa, nafsi haitaki, ni ukafiri. Umepingana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani sahihi ni kuamini sheria zote kama zilivyokuja, ukubali kutii bila shuruti. Ukiweza hivyo, ni alama ya mafanikio katika jamii ya Kiislamu. Tumuomba Allah tupe taufiki ya kufikia inshallah. Tufike hapa leo. Kuna swala liliulizwa darasa lililopita juu ya kutangaza kilichopotea ndani ya msikiti. Biidhnillahi tabaraka wa taala tutalizungumza kesho kwenye fiki yetu, ule muda utoshi. Naomba yule aliyeuliza swala hili awepo kesho biidhnillah inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.